Tell them mimi sio wa kawaida. Sawa?
Nachukua ile.
Chukua wapelekee. Waambie huko ni kubaya, huko ni kumoto. Okay? Hawataweza. Go now.
Utuwekee kinga hizi pete, hizi vitu zenye anatuma zisituandame.
Sisi wote.
Elvis anakuja, anakuja. Anakuja. Anakuja.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
So daktari, mimi nilikuwa nataka kuomba kitu moja before sasa tumalize tutoke hapa. Juu sasa tunaona hadi hizo vitu zinatufuata hadi saa hii, tunaona tumekaa hapa, tuseme just in case haungekuwa like hiyo kitu ingenipenia tena. So kitu tulikuwa tunaomba tu tusaidie tumalizane tu na hii kitu once and for all, hata kama imekuwa journey refu, waache utumalizie tu kabisa, like hizo vitu ziache kutufuata sasa, ziache kufuata Omosh hapa, ziache kufuata OJ, ziache kufuata hata Elvis pale nyumbani. Like kila mtu tu sasa turudi tu kawaida tu ile kabisa. Hiyo ndo ombi tulikuwa nayo, kama unaweza tufanyia tu.
Pia inawezekana.
Ndio daktari.
Naweza wa of course umeongea kitu juu unaona.
Tuseme tu ungekuwa hapa, hiyo ndege ingemkujia, cause sisi hatuna hiyo power.
Of course kuna kitu.
By the way, hiyo ndege ingetupata kama tuko peke yetu, unajua ingekuwa story ingine tena.
Maybe angekuwa worse na tujui.
Kuna kitu ilikuwa kuna kitu kingeangushwa na ambacho hakingekuwa sawa.
Na daktari, imetusumbua sana, si umue tu aache kutusumbua. Kama mimi amenitesa sana, amefanya niue babangu, amenitesa sana na bado anatuma tu vitu zake.
But venye nimwambia mimi sio kuua. Nampa mtu adhabu.
Daktari tiek ng'ato, wadwa ni tiek. Oh, nataka umalize, ungejaribu tu hata.
Siwezi muua juu nataka pia ukimuua unajua atakuwa amesoma lesson.
Ndio.
But mi nataka asome a lesson. Unaelewa? Nataka nimwambie, nataka nimpe mwaka mmoja ya uwazimu pia naye apitie kila ambacho mwenzenu alikuwa anapitia. Angalau pia naye aone ule uzito.
Aliuleta.
Aone kila ambacho mlipitia kama familia. Pia familia yake ipitie hilo hilo. Siwezi guza watoto wake, siwezi guza mtu yeyote, lakini nataka yeye tu aliyetumika.
Yeye ndo mwenye shida.
Daktari, baya huwezi jua anatumia nini. Saa hii ametumia ndege,
Mimi haniwezi.
Labda saa hii ana plan kitu ingine, na wewe ukishaenda hivi tumebaki hapa sasa,
tusaidie. Saa zingine ataplan nyingine
Like tuko na hiyo uoga.
tunabaki na shida.
hatutajua ni hii ametuma ama hajatuma, na bado ako hai.
Ama hata Elvis wakati hayuko na sisi hapa tujui yeye maybe ndo ametumiwa.
Ama tupeleke kwa huyu mtu, mi naona hivyo, tumuendee, tumpeleke,
Haina haja kumwendea maana mi nguvu zangu zinafika popote pale, hata akiwa kule aliko. Najua ameshtuka juu message ishamfikia kile ambacho wametuma hakijafaulu. Akiwa na mganga wake.
Oh, akikufa anajua.
Of course kuna venye ashahisi kwa mwili wake na anajua imebounce.
Oh. Oh.
So lazima atajaribu plan B. Na haitawezekana of course. Yeah.
Sasa sisi tunataka uwe tu hadi hiyo plan C yake ikufe kabisa.
Zote hawataniweza, ndio maana nimwambia hakuna mahali watapenya na waniweze. Hakuna mahali watapenya na wawafikie tena. Hata huyo Elvis naona kama ako hatarini lakini hawawezi.
Msaidie tu isimpate.
tusaidie, hata tunaweza muita kuje,
Tusaidie sisi wote,
Juu
tusaidie sisi wote tukiwa pamoja. Hatutaki ati usaidie mimi ama huyu tuache, tusaidie sisi wote tukiwa hapa pamoja.
tukubaliane kwanza.
of course huyo hata ndamvuta tu penye yako anakuja, atakuja tu. Yeah, naweza mvuta tu.
Ama tumpigie tu simu haraka haraka.
Naona they are trying. Kuna kitu wanajaribu.
Kuna kitu wanajaribu. Kuna kitu wanajaribu lakini hawawezi.
Tusaidie tu, tusaidie.
Imebounce.
Tusaidie tu sasa.
To bwana kwani owadgi baba ja ojajo owiro mana ji kamano.
Huyu mtu mimi naona tu auliwe yeye pia. Hakuna haja kubaki.
Si ilitoka kitambo au kuwa unasikia dada akisema? Au kusikia dada akisema?
But sana najua haikukuwa worse hivyo.
Haina shida, tupige jiwe akuje.
Acha daktari ya nini.
Kuna kitu wanajaribu. Najua nilivyokuja hapa hivi ni kama walijua.
Oh, alisha notice.
So alivyojua amekimbia kwa mganga wake.
Oh.
Alivyokimbia huko ndio maana wakatuma. Ndio maana walituma ndege.
Oh. Tusaidie tu daktari, anaweza tuma ingine, mimi nashaogopa sasa.
Acha mi naona tupigie Elvis haraka haraka ndo akuje atusaidie.
Yes, tulia kidogo. Naangalia Elvis. I'm trying.
Huyu mtu amenishinda.
Daktari amesema ngoje kidogo.
Ama mimi
Kuna kitu najaribu kutuma huko lakini hawawezi. Penye Elvis yako.
Msaidie tu pia yeye isimpate.
Nataka akuje huku.
Sawa.
Natamani akuje huku, natamani akuje huku. Yes. Hawataweza. Najua mnanisikia. Kazi mliotumwa hamuiwezi. So nawahatarisha. One more step you make, mnaenda kuona bad side of me. Achana na hii familia. I'm warning you. Yes. Acha kushtuka nimefika aje hapa. I'm warning you. Kupitia huyu ndege ambaye mmetuma, naona mambo yenu. Yes, ambie mganga wako naona mambo yenu. I'm telling you, nawaona. Nawaona. Achana na hii familia. I'm warning you. I'm warning you. Si mlituma huyu? I'm warning you. Don't dare me again. Na kila mnataka kujaribu kutumia Elvis, I'm telling you, hamtapenda matokeo. Yes, hamtapenda. Sawa? Yeah, hamtapenda. Hakuna kitu mtafanya kifanikiwe. As long as niko hapa, this family is safe. Ujumbe umewafikia.
Asante daktari.
Sasa itakuwa aje daktari?
Wameshtuka nimejua aje. But niko nao bamba to bamba.
Watajua wajui.
Na ni nini unaweza fanya sasa tukue tu sawa, hatuwezi kuwa na stress?
Bamba to bamba. Tulia, najaribu kulocate Elvis, compare direction. Inafaa kuja hapa. Yes. Maana hii inafaa tufanye kama familia nzima.
Naweza mpigia simu.
Anakuja.
Okay.
Haina haja ya simu, anakuja tu, atakuja. Atakuja. Na nijaribu mimi. Nitadili nao venye nafaa. Wasinijaribu, wasinijaribu. Ninavyoongea hivi ametoka huko kwa mganga mbio. Narudi nyumbani. Anarudi kwake.
Deal na yeye.
Maana hajaamini kama naweza ongelesha. Hajaamini kama naweza fika penye wako. Wanasahau zile vitu wametumia kutuma huyu. Ndizo hizo hizo naweza tumia kuwafikia penye wako. Naweza wafanyia anything nataka. Kitaka naweza wachoma hapo penye wako mpaka na huyo mganga wao.
Usifanye hivyo daktari.
They can burn.
Usifanye hivyo.
But sitaki.
Ama
Nataka kufunza huyu lesson.
usifanye hivyo.
If I burn them, watakufa mara moja na hawatasikia uchungu ambao ulisikia. Nielewa? Hawatasikia uchungu ambao umesikia. Nataka wapitie kile ambacho umekipitia wewe. Naelewa?
Nakuelewa.
Wakule takataka ulivyokula wewe. Walale kwa baridi ulivyolala wewe. Wateseke ulivyoteseka wewe. Kwa mwaka mmoja tu. Sawa?
Fanya hivyo daktari. Ndio sisi hadi sisi pia tusikie vizuri.
Only for 1 year. Nataka kuwapa lesson ambayo watakuwa wakikaa chini hivi, kifikiria kufanyia mtoto wa mtu kitu, anakumbuka kile alikipitia, anatoka mbio. So kupitia hapa nimewatumia message na umeipata.
Sawa.
Elvis, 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 Elvis. Njoo hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu. As you come.
Ni hao tu.
They are trying their best. Kina waniwezi. Wako mbioni. Wako mbioni.
Ndio.
Go tell them. Mimi sio wa kawaida. Sawa?
Nachukua ile.
Chukua wapelekee. Waambie huko ni kubaya, huko ni kumoto. Okay? Hawataweza. Go now. Peleka ujumbe. Nimewafikishia ripoti. Wameamua kutuma tena ndege mwingine aje confirm ni kweli tulio mtuma kwanza amefariki. Now anapelekea ujumbe. Huyo mganga wao ataona, atajua ajui. Mimi si wa kuchezea. I'm not their type. Wanangu, msio na wasiwasi mambo ambayo yanafanyika, maana mengine hamjaiona.
Ni kweli.
Lakini mkiwa na mimi hapa hivi ni mengi mtaona, msishtuke,
Sawa.
msipanic. Niko hapa kunyorosha kazi yenu, kila kitu kiwe sawa. Unaona mpaka ndege haogopi, anakuja mbele yetu. Ndege wa kawaida hawezi kuja hivyo. Lakini huyu ni wa kutumwa. Na ndio ujue wachawi wana mambo mengi. Wanatumia mpaka ndege kufikisha mambo ambayo wanataka.
Sawa.
Ndio daktari.
Najua mna machungu sana, mnatamani hata angekufa tu.
Sana. Kama mimi hiyo ndio kitu natamani sana.
Mnatamani hata angekufa tu. Lakini kitu cha kwanza, siwezi taka kifo chao kihusiane na nyinyi. Maana obvious kulingana na mambo ambayo tumefanya hapo, obvious majirani watajua tu ni nyinyi mmefanya, hata akikufa. Watajua ni nyinyi mmemuua. Ambapo haitakuwa hata ni picha mzuri watoto kuua baba yao kwa ajili ya revenge. But I want just to discipline him.
Sawa.
Discipline tu
Accordingly.
accordingly. Apitie ile hali ambayo mwenyewe atakuwa anakaa chini na mimi naye nataka
Ndio.
ile wakati anakuwa wazimu, nataka inafika mahali anarudi sawa, anaona hali ambayo ako ndani,
Ajione pia yeye.
ajione kwanza, then anarudi anakuwa wazimu,
Avae longi tatu pia yeye.
anaenda kupitia kali kagumu ambayo si ya kawaida, yake itakuwa tofauti na mtaona
Sawa daktari.
mpaka atakuwa anakuja nawaambia, tafadhali nisameheni, sikujua kitu nafanya, but don't answer him anything. Sawa?
Okay.
Nyinyi jifanyeni kama hatamsikii.
Sawa.
Naenda kumdiscipline.
Sawa.
Na naenda kujua alimess na watu wabaya. Kama bado ile mambo nimefanya bado anang'ang'ana hivi, ako na kazi ngumu. Ako na kazi ngumu.
So
Ndugu yangu Elvis pia kama anaweza kuja utuweke kinga
sisi wote.
hizi vitu zenye anatuma zisituandame.
Elvis anakuja, anakuja. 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 Anakuja, alafu tufanye mambo mara moja.
Ndio.
Tuyamalize. Mfunge kila kitu so that hata akijaribu kwa njia gani, wataweza.
Sawa, hiyo ndio tunataka sasa.